Ni mgeni rasmi yuko hapa, tuko pamoja naye na wageni wote waalikwa na uongozi wa shule na wazazi wote, karibuni sana. Sasa kwa upande wa dua tukaribishe tu wawakilishi. Naamini hapa tulipo wako waumini wa dini ya Kiislamu, anaweza akawa shehe, akawa imamu, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kusoma dua, tunaomba ajitokeze aje kwa ajili ya kutuongoza kwenye dua hiyo. Lakini pia kwa upande wa Kristo anaweza akawa katekista, akawa mchungaji, akawa padri, yoyote yule ambaye ni kiongozi kwenye maeneo hayo ya dini. Kwa kuokoa muda, naomba nikaribishe moja kwa moja mwakilishi wa dini ya Kiislamu. Yeyote ambaye anaweza kutuongozea dua naomba aje. Karibu mwenyekiti.
Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba elimu ile iwe yenye manufaa, iwe yenye msaada kwa jamii na iwe yenye msaada hata popote watakapokwenda. Ya Rabbi, kwa rehema zako tunakuomba watoto hawa wawe watoto wenye nidhamu, watoto wenye adabu, watoto wenye mafanikio, watoto ambao watawajali wazazi wao, alikadhalika na walimu kabisa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa ajili ya dua nzuri namna hiyo, tupate mwakilishi wa dini ya Kikristo yoyote ambaye yuko katikati yetu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa wema na nguvu. Upendo wako Mungu umewalinda watoto hawa kuanzia darasa la kwanza mpaka leo wanahitimu. Mungu, tunaomba ukawabariki safari yao walioianza mpaka leo mwaka wa 7. Mungu ukawe pamoja nao. Wewe unajua watakuwa wapi, wewe unajua wataelekea wapi, wewe ndio unayewafahamu. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya walimu ambao wameweza kusimama miaka yote hii kwa upendo na upendo mkuu wako kutoka kwako. Mungu, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa sababu Mungu utakwenda kuonekana. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa baada ya hapo tunaingia kwenye kipengele kingine, bado nitarudisha maiki kwa mwalimu mkuu kwa ajili ya utambulisho. Tutaenda kidogo spidi kutokana tumekuwa nyuma ya muda.
Oye! Naomba nichukue nafasi kutambulisha meza kuu kama mnavyoiona. Nianze na upande huu wa kulia. Huyu wa kwanza hapa nimwache, nianze na hapa. Tunaye mwenyekiti wa shule hii ya msingi Mikwambe, naomba wapungie mkono. Karibu. Asante sana. Tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa wa Mikwambe mahali ambapo shule ipo, naomba naye awapungie mkono.
Simu
Asante sana. Tunaye pia mwenyekiti wetu wa mtaa wa Changanyikeni. Shule ya Mikwambe inahudumiwa na mitaa mitano. Karibu sana. Asante sana.
inaonekana mara
Tunaye pia mzazi ambaye huwa tunashirikiana naye kwenye kamati ya taaluma, Mzee Mbonde, naomba wapungie mkono.
eti amepanda bei,
Asante sana. Naomba nirudi upande huu, tunaye mwenyekiti msaidizi wa kamati ya shule, naomba naye asimame wapungie mkono.
yanapungua nasoma maji.
Asante. Pia tunaye mjumbe wa kamati ya shule, karibu sana Ikinini, asante sana. Na kwa kuokoa muda, huku nyuma kuna wajumbe wengi sana, lakini hao naoona huku nyuma ni walimu wenzangu ambao tuko nao hapa shule ya msingi Mikwambe. Naomba nianze na mwalimu wa taaluma ambaye ni Mwalimu Baraka Tangalo, apungie mkono kwanza. Alafu naomba niende tena kwa mwalimu mkuu msaidizi. Shule kama hii haiwezi kuwa na mwalimu mkuu mmoja, tuko walimu wakuu kama watatu.
Mwalimu Salehe pale ambaye ni MC. Asante, naomba nirudi tena, kuna mwalimu wa taaluma msaidizi Mwalimu Devota Simoni ametoka. Ehe, naomba wapungie mkono. Asante. Naomba niwatambulishe kwenu walimu, kwa kuokoa muda niseme walimu wote tusimame tupunge mkono. Asante sana. Na naomba niwatambulishe kwenu darasa la saba, punga mkono hewani. Asante sana.
Mimi ametambulisha kwa ufupi tu. Mimi naitwa Mwalimu Salehe Rubai Mkoki Nkunga Rusheke Kiangenye Nkaki Araba ile Tibanyendera. Tumeelewana jamani? Eh? Nani anaweza karudia jina hilo? Eh? Hiyo kwa ufupi ni hiyo. Baada ya hapa tunaingia kwenye kipengele cha burudani cha utenzi. Fanya haraka.
Bismillahi, naanza kwa jina lake muweza, nianze kuzungumza yale nilokusudia. Naanza toa salamu kwenye sehemu muhimu, wakubwa shikamoni, wadogo muhali gani? Tulikuwa twaingoja kadhalika kuitaja, kuwa lini itakuja, leo imetufikia. Dhumuni langu muhimu yamupaswa mufahamu, ni suala la elimu yafaa kuzingatia. Wenzangu na waombeni, yamupaswa mufahamu, ni suala la elimu yafaa kuzingatia. Walimu twawashukuru, hisabati twakijua, Kibanga Salehe pia awajalie jalia. Walimu twawashukuru, Kiingereza twakijua, Tangalo mkuu pia awajalie jalia. Kisaika tu mwalimu, pongezi twakupatia, Kiswahili twakijua, akujalie jalia, twampongeza mwalimu sayansi kutufundisha. Ego mwalimu asante, akujalie jalia. Pia mwalimu Makanga, pongezi twakupatia, kufundisha maarifa, Mola atakujalia. Mwalimu wetu Aziza, naye nyuma hakulala, kufundisha uraia, atakulipa jalia. Wazazi twawashukuru kutuleta mashuleni tangu darasa la kwanza mpaka tumemaliza. Tunya twakushukuru, naye nyuma hakulala, kuongea na wazazi. Pongezi twakupatia, twawashukuru wageni wote mlohudhuria. Mna sifa nyingi sana, siwezi kuzitamka, naona mnanong'ona huku mkiulizana, utenzi nani kasoma, Najma mtoto mwema. Kwaherini, kwaherini, naondoka uwanjani, sana kwa huzuni sana, naenda kukaa chini.
Haya, inachofuatia ni neno kutoka kwa mwenyekiti wa shule. Mwenyekiti wa shule.
Mikwambe oye! Mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, waheshimiwa wajumbe, walimu, amani ya Bwana iwe nanyi. Ninayezungumza nanyi ni Bwana Suleiman Matwinya, ni msamiati, hilo jina la Kibantu Matwinya. Ni Bwana Suleiman Matwinya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya shule. Naomba nitumie fursa hii kuzungumza machache sana yafuatayo. Ndugu wazazi, leo tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, nalo ni mahafali. Mahafali hii Ni tulikuwa tunaisubiri takriban miaka 7, hatimaye leo imetimia. Ni jambo la kushukuru sana, lakini ni jambo pia la kupongezana baina ya sisi wazazi pamoja na wanafunzi ambao ndio walengwa haswa wa mahafali hii. Aidha, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha wazazi, katika safari ya kusomesha watoto kuna misukosuko mingi sana ambayo huna budi mzazi lazima upitie. Kama ukupitia kwa mwanao moja kwa moja, basi utapitia kwa mtoto ulomlea. Lakini pia kama ukupitia kwa mtoto ulomlea, utapitia kwa mtoto hata wa jirani yako. Lakini ili mradi tu maadamu wewe ni mtu mzima, basi lazima utawajibika tu kwa namna moja ama nyingine. Leo sisi tunawajibika. Aidha, naomba pia nisisitize, mtoto huyu leo ametoa utenzi wake hapa, amegusa sehemu tatu muhimu. Zaidi ya hapo, nimalizie tu kwa kusema walimu, kwa niaba ya wazazi, wazazi wanasema wanatambua tabu mnayopata, lakini pia wanautambua mchango wenu. Leo pia kupitia siku hii wanawaomba radhi walimu. Hao ni wazazi, wanaomba radhi walimu kwa sababu katika safari ya miaka 7 kuwatengeneza watoto wao mpaka kufikia leo wanajua kusoma, kuandika, kujumlisha, tena wengine wamesema mpaka Kiingereza wanajua. Hawana cha kuwalipa. Mungu ndiye atakaye walipa. Wao wanasema asanteni sana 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 kwa kazi. Nao wanasema watawaombea kwa Mungu. Kwa hivyo huko ndiko kuna malipo makubwa zaidi. Na mimi pia nawashukuru wazazi kwa kipindi chote ambacho tulikuwa tunajadili masuala mbalimbali kuhusiana na watoto wetu. Hamkuniangusha hata tone. Kila tulichokuwa tunazungumza basi kilikuwa kinatimia. Huu ndiyo uzazi. Na mimi niseme asante wazazi. Baada ya kuyasema hayo, naomba nirudishe maiki kwa MC aendelee.
Makofi nyie, mbona machama? Cheza utenzi, cheza makofi.
Wale twaluka.
Halo, mzazi kujisikia. Mzazi kujisikia. Tunza, unaruhusiwa. Mzazi kujisikia kutunza unaruhusiwa.
Ololo, alala, ololo, alala, hey wena, wosala, hey wena, wosala.
Ana mimi nipo, na mimi nipo. Safi.
We wanna party. Funka, we wanna party. Simba, we wanna party.
Haya, tunawapongeza. Makofi kwa darasa saba hawa.
Asante sana. Nashukuru uwepo wa mgeni rasmi. Nashukuru uwepo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Changanyikeni. Nashukuru kamati ya shule pamoja na walimu kwa ujumla. Itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Abdalla Kindamba, ndiyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Mikwambe. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mimi nimeambiwa nitoe neno wanafunzi wetu. Neno langu ni moja tu kwa wanafunzi. Tarehe 8 sio mbali. Tarehe 8 sio mbali wanafunzi. Tunamaliza shule. Tuwe na utulivu ndani ya mtihani wetu wa tarehe 8 Jumatano ili tufanikiwe. Sisi kama serikali tumesema tunatokomeza zero. Na mmeona kwa kushirikiana na walimu tumekutana, tumeongea kwa ajili ya kutokomeza zero, kuwakamata wanafunzi wote ambao saa 2 hawajaingia darasani. Na tumefanikiwa. Baadhi ya wanafunzi tuliwakamata tukawapeleka ofisini kwetu, na wazazi wao wakaja pale ofisini kwa kulitambua hilo. Kwa hiyo wanafunzi ambao mnafanya mtihani siku ya Jumatano, niwaombe muwe na utulivu, msikilize kama alivyosema mwenyekiti hapa wa kamati ya shule, tufuatilie vile vitu ambavyo vimeandikwa, tusibadilishe maneno, ili mradi mambo yawe mazuri, tutatokomeza zero. Ndugu walimu, napenda kuwashukuru walimu kwa kipindi chote mlichokuwa na watoto wetu kuanzia la kwanza mpaka hii leo, mpaka Jumatano wanamaliza darasa 7. Pongezi kwenu walimu wote kushirikiana na mwalimu mkuu. Tunakuja upande wa wazazi. Wazazi nadhani wanamaliza hawa darasa 7 leo au Jumatano, lakini kuna wanafunzi wengine tunao ambao wanaendelea kusoma. Wito wangu kwenu, wanafunzi hawa wanapokuja shuleni tupite kuwakagua wakati wakirudi majumbani kwetu. Wanafunzi hawa wanapokuja huku shule wanakutana na wanafunzi mbalimbali, kila mwanafunzi ana malezi yake. Sasa ili tukumjua mwanafunzi wetu au mwanetu kumjua, lazima tukague madaftari yake na kujua maendeleo na mwalimu wake anayemfundisha huko shuleni. Kuwa na mawasiliano mara kwa mara kujua mtoto anaingia darasani kweli. Wako MC.
Asante sana mwenyekiti. Makofi kwa mwenyekiti. La saba, makofi kwa mwenyekiti. Sasa burudani hii inatoka kwa wavulana. Haya wavulana, fanyeni haraka basi.
Abike, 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 Abike,
Wazazi bado mnaruhusiwa kutunza vile vile. Je, leo tunabidi tuwakamue. Vyovyote vile.
Iko kwenye begi langu pale.
Kofia iko wapi?
Ndio niko nalo pale.
Abike, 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 Abike.
Wewe angalia unavyocheza miguu, wewe bado mzazi una nani?
Master. Oye kebe, wachikebe, chesa watoto wakatekebe, oye shika kwebe, kusekebe, kaliki sidiku nolibebe, salaga ligi ligi da, dance now laga ligi ligi da, oye ligi ligi da, Hennessy pour more ligi. Here we go again. Every day we celebrate for where we been. We turn up with some Hennessy and celebrate this moment. 'Cause in everything, life will never back. And every day, get. Abike, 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 Abike.
Original Mr. Flavor. I know what they do when they know me. I know what they do when they want me. I know what they do when they know me. I know what they do when they want me.
Haya twende.
Dance yes, yeah, you don't want to do what you want. You never see money, what the on anyhow, you go see what
Abike, Abike, Abike,
you Abike,
Abike, Abike, Abike, Abike, Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa nashukuru sana kwa kusikiliza, na kwa niaba ya kamati ya shule naomba uipokee risala hii, na karibu sana uweze kusema neno lolote la kutufaa na Mikwambe yetu iendelee. Asante sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki shule yetu ya Mikwambe. Naomba wote tuseme amina.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi wahitimu wa darasa la saba katika shule yetu ya msingi Mikwambe. Awali ya yote, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuifikia siku hii na hatua hii muhimu sana katika maisha yetu. Tunatambua wazi kuwa kuhitimu kwetu darasa la saba ni mwanzo tu wa maendeleo yetu ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kujumuika nasi katika sherehe hii muhimu katika maisha yetu. Tunapenda kukuhakikishia kuwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mtihani wetu wa kumaliza elimu ya msingi ifikapo tarehe 8 mwezi wa 9 2021. Tunamwamini Mungu atakuwa pamoja nasi kutuwezesha kufaulu mtihani huo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru walimu wetu wote waliotufundisha usiku na mchana ili kuweza kufanya vizuri mtihani wetu chini ya uongozi wa walimu wetu mkuu Charles Kazinduki, bila kusahau mwalimu wa somo la hisabati Mbaraka Kimbanga na Salehe Rubai, mwalimu wetu wa Kiingereza Baraka Changalo na Martha Zeno, mwalimu wetu wa maarifa ya jamii Ali Makanga, mwalimu wa sayansi Ramadhani Tego na mwalimu wa uraia na maadili Aziza Muhammad na mwalimu wa Kiswahili Rose Kisarika. Ndugu mgeni rasmi, wapo walimu wengi waliotufundisha madarasa ya chini na madarasa ya kati hadi hapa tulipofikia. Wote kwa ujumla tunawashukuru sana kwa moyo mzuri. Hakika walimu hawa wote wametusaidia sana. Tunamwomba Mungu Mwenyezi awabariki kwa kuendelea kuwapa afya njema ili waweze kuendelea kuleta maendeleo zaidi katika shule yetu ya msingi Mikwambe. Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wazazi na walezi wetu kwa kukubali kuanza kutuzaa na kutulea. Hakika wametuvumilia mengi. Tunawashukuru sana wazazi na walezi wetu kwa kushirikiana nao na walimu kutulinda kwa kila aina ya hatari katika maisha yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa wazazi, kwa upande wa wenzetu waliobaki, itoshe kwa kusema inawapasa kusoma kwa bidii kila itwapo leo. Wampende sana Mwenyezi Mungu, wawasikilize wazazi wao na walimu, bila shaka watafanikiwa katika safari yao ya kimasomo.
Sasa baada ya kusema hayo, karibu mgeni rasmi.
Mikwambe oye! Wazazi oye! Wanafunzi oye! Kabla ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu alituneemesha kuwepo siku ya leo hapa, na niwashukuru kwa kipekee viongozi wa serikali ya mtaa walioshiriki pamoja nasi hapa, nikianza na mwenyeji wetu ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Mikwambe, akifuatiwa na mama yangu mpenzi wa serikali ya mtaa ya Changanyikeni, sorry. Wote hao niwapelekee sifa zangu kwa majukumu mazito waliokabidhiwa na serikali yetu hii ambayo wanaendelea nayo mpaka sasa, wakiwa wakipambana kwa hali na mali usiku na mchana kuhakikisha kila jambo linakwenda kama lilivyopangwa. Mimi binafsi sitokuwa na maneno mengi sana, kwa sababu mengi yameshazungumzwa. Kinachofuata tu ni kwenda kuhitimisha yale ambayo yamezungumzwa hapa. Kwanza nianze na historia fupi ya shule hii. Mwalimu wetu ametuambia imeanzishwa mwaka 1076 ikiwa na walimu wawili na wanafunzi 36. Mpaka sasa tunapozungumza shule yetu ina walimu 45 na wanafunzi 2858. Ni kwamba ukiangalia tofauti yake ni kubwa mno. Hata hivyo walimu wetu wamezidiwa kwa idadi hii. Vile vile tutaendelea kuomba serikali yetu kuu Iangalie namna gani itaweza kututatulia changamoto hii tulionayo kwenye shule zetu hizi za msingi. Pamoja na hayo, niende kwa wazazi moja kwa moja.
Ni hatari.
Kuanzia sasa tuna siku kama 4 waende kuingia kwenye vyumba vya mitihani. Basi rai yangu kwa wazazi, naomba mtupe nafasi ya kujiandaa katika siku hizi 4, mtupunguzie majukumu nyumbani pale, saa 2, saa 1 za usiku, saa 3, sijui saa ngapi, mara unamkuta mtoto bado anarandaranda mitaani, anaenda madukani, anaenda kisimani, sijui anaenda bombani. Hebu naombeni mtusaidie, mtupe nafasi ya kupumzika, tujiandae siku hizi 4, tuangalie tunaenda kufanya nini kwenye vyumba vyetu vya madarasa. Na kwa imani kubwa ya viongozi wa shule hii ya msingi ya Mikwambe na walimu wote, wameandaa watoto wetu vyema vyema vyema. Tuna imani kwamba hatutopata zero na hatutegemei kupata zero. Tunategemea kufaulisha wanafunzi wetu wote kwa idadi yao 256 kama takwimu zangu zinazosema hivi. Katika 256, 136 ni wa kike na 120 ni wa kiume. Kwa maana hiyo ni mategemeo yetu kwamba tunakwenda kuvunja rekodi sasa hivi. Hatuleti tena sifuri, bali tunaleta mafanikio makubwa kwenye shule yetu ya msingi ya Mikwambe. Nirudishe sifa tena zingine kwa mwalimu mkuu ambaye kwa jitihada zake kubwa na za ufanisi mkubwa anazoendelea kwenye shule yetu hii ya msingi kupambana na wanafunzi kwa hali na mali, watoro na wasiokuwa watoro, kuhakikisha wanakaa katika utulivu wa kielimu. Basi sasa niombe kutoa tamko rasmi. Yote yaliyozungumzwa hapa kwenye risala ya mwalimu mkuu tumeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi, lakini tukishirikiana na mwalimu mkuu pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa ambao na wawakilishi wao watoto kwenye shule hii. Yote tutafikisha kwenye mamlaka husika, tuangalie kwa nguvu ya pamoja tufanikishe jambo letu hili. Kwa taarifa hiyo naomba kuwakilisha. Asante.
MC, karibu kwa ajili ya burudani.